Taasisi ya wahandisi humu nchini sasa imeitaka serikali kuwashirikisha wahandisi katika maamuzi ambayo yanaathiri taaluma na maendeleo ya miundombinu. Akizungumza katika mkutano wa kila mwaka wa wahandisi jijini Nairobi, rais wa taasisi hiyo Shammah Kiteme amesisitiza haja ya ushirikiano uliopangwa kati ya watunga sera na wahandisi, huku akitaja sera za hivi majuzi za serikali ambazo ziliundwa bila mchango wa kihandisi.
We are going to pay benefits by 2026, next year December, next year June, 22, no, 2027. That's the year 2026-27. We are going to ensure we are paying benefits in one day. And we have achieved this. I'll be showing you how we have moved. I'm giving you a report. We have been able to move payment of benefits from what we had in June 2023. We had an average of 82 days time taken to process benefits at NSSF.
We were told that the audited books were looking at about, is it also a portfolio 400 billion? But this year, we are closing with 500 billion. Five, 600, over half a trillion shillings. And next year, we're looking at 750 to 800. The other year, by 2027, 2028, we're looking at about a trillion shillings. Sio ni mzuri sana hiyo?